Na hongera kwa Milwaukee Bucks. Baada ya kumalizana na taarifa hizo tulizofanikiwa kuwa nazo kwenye meza ya SportsAM, hapa studio nina mgeni kufuatia ushindi wa 1-0 jana dhidi ya watani wa jadi Simba Sports Club. Afisa habari wa Young Africans Hassan Bumbuli ana salamu kutoka Jangwani, lakini mimi kabla ya salamu zake nitaanza kwa kumkumbusha kidogo kitu hiki kutoka kwa Haji Manara. Msikilize Haji Manara hapa.
Yaani Simba ina Miquissone, ina Morrison, ina Chama, ina Boko, ina Bwalya, ina Luanga, ina Onyango, ina Nyoni, ina Wawa, ina Shabalala, ina Kapombe. Ukachukue watu tu wameokotwa okotwa, alafu useme inawezekana wakafunga kwa sababu ya fluke. Mpira hautakiwi uwekwe katika mizania ya fluke. Mizania ya mpira ni uwezo, performance, results. Guys, amkeni, wake up. Amkeni. Acheni kuaminisha watu, najua hii nani kawaambia?
Bwana, hivi nyinyi Yanga hizi fluke mtakuja kuacha lini? Umeshaamka? Umeamka?
Nadhani wao ndio wanatakiwa. Sisi watu tumewaambia waendelee kulala, tuliwaambia tu asubuhi waamke waende kumwabudu Mwenyezi Mungu, wale wenye imani ya Wakristo wenzetu warudi kulala. Sasa wao ndio wanataka waamke mapema kwa sababu jana waliwahi kulala. I say.
Wanasema fluke. Ushindi wenu ni wa fluke. Na kama tulivyoona jana mechi, possession yenu ilikuwa chini sana.
Unajua
Na mwisho wa siku mlielemewa sana mwishoni mwa mchezo. Fluke. Kwa nini nyinyi mna fluke? Kwa nini hamshindi kwa nini hamshindi na mtawale mchezo?
Unajua
Hamshindi kibabe. Kwa nini?
kinachotakiwa ni nini? Ni kutawala mchezo au kushinda? Mwalimu Kibadeni wakati niko chipukizi kwenye uandishi niliwahi kwenda kumhoji. Siku hiyo Simba alipiga mpira mwingi sana. Alafu akafungwa na nadhani ilikuwa Ndanda kama sikosei.
Ndanda ni timu ya juzi sana. Wakati wewe uko chipukizi ya kukuwa na Ndanda.
Ndio nasema kama sio Ndanda kuna timu iliifunga Simba. Alafu akasema mbona Simba walitawala sana? Akasema kwenye mpira hata kama utatawala vipi, usipofunga, ukifungwa wewe sio mshindi.
Labda Bandari labda.
Akasema wewe sio mshindi. Sasa kwa kuwa wenzetu wametawala na hawajashinda, hawajapata goli, sisi tumepata goli, si ndio washindi? Haya maneno terminology fluke sijui nini sijui yanabaki kuwa maneno ya mdomoni, lakini dakika 90 ndio zinaamua. Na nani anayefunga, anayetikisa nyavu za mwenzie ndo mshindi. Yani always iko hivyo.
Pamoja na kigoli chenu kimoja hicho, lakini jana mumshukuru refa. Tutaikiwa video hapa ya penalty aliyonyimwa Simba. Muone ambavyo tutazame hii penalty ya Simba.
Walionyimwa Simba.
Hebu tuangalie hapa. Kuna mtu ameukoga mpira kabisa hapa.
Eh.
Chama Clatous anamwekea katika nafasi Super Ben Bernard Morrison. Bernard bado anapambana, mwamuzi anasema we Morrison, wewe vipi? Zawadi Mauya.
Simba waliamka wakalivaa kweli lango, na hii ndio ile ambayo Bernard Morrison alikuwa anadai. Kiangalia mkono, tafsiri ya mwamuzi ni kwamba kunufaika kwenye kuuzuia.
Umeona eh? Mara mbili ya yule mpira umegongwa na kwenda kwenye mkono, alafu refa kuiona na sio alijua amepeta kabisa.
Ya, unajua makosa ya uwanjani makubwa. Unakumbuka sijui tukio wanalo hili? Tulikuwa tunashambulia, ikatoka kwao ghafla, ikapigwa kama counter attack kwetu. Kwanza bwana akawa offside. Lakini mwamuzi hakuona. Wakaingia nao ikapigwa shoot, kipa akadaka, afu ikawa faulo kwenda kwetu. Kulitokea nini pale? Sijui kama hiyo video ipo.
Tusizungumzie mechi zilizopita sana, tuzungumzie mechi ya jana.
Ndio jana nakuzungumzia tukio la jana.
Jana refa kwa wanusuru jana, imechi yenyewe ingeisha kwa sare.
Sasa matokeo hayako kwa namna ambavyo watu wengine wanataka. Wewe unataka kumpa jamaa topic ya kusema. Maana jamaa kwenye kuongea anaongea sana, lakini unajua haya aliyokuwa anaongea Miquissone na nadhani wote walikuwemo uwanjani. Line up si ndio kwa nahitaji ile. Yote wote walikuwemo wale.
Au kuna mmoja alikosekana? Si walikuwemo wote.
Amna.
Na unaona kilichotokea. Sasa ndo ajue kwamba mpira ni dakika 90, sio majina. Yaani mpira unaweza ukawa na majina yote hayo kama ilivyokuwa Ufaransa wana Pogba, sijui wana nani wana nani, lakini unaona wametolewa.
Sawa Hasani, baada ya ushindi wa jana wachezaji mmewapongezaje?
Kwanza ile usiku ikawa tukasema tulale tusilale, sasa tutaamua wenyewe. Kwa hiyo wachezaji tukaambiwa wawe huru kwa jinsi wanavyojisikia. Tukawapa uhuru, wameenda kupumzika. Kuna siku kama tatu za mapumziko, Jumatano watarejea. Kupongezwa, tumewaambia kuna bonus kubwa sana ambayo haijawahi kutokea. Lakini sasa hivi tumeona tunazitangaza hizi bonus kwa sababu zinaleta shida. Wenzetu wanasema labda mechi watu wanaikamia ndio wanatumia hizo mara fruki kwa sababu watu wameahidiwa sana. Lakini kuna bonus kubwa ambayo wanapewa na haijawahi kutokea.
Mechi ya ligi ijayo mnacheza lini?
Tunacheza tarehe 14.
14 wiki ijayo.
Yeah.
Mnacheza na nani wapi?
Tunacheza na Ihefu hapa hapa Benjamin Mkapa.
Wiki mbili zijazo mtakutana tena na jamaa ya Kigoma, na wao wamepania kweli kuwapiga kwa sababu huku ndo waliwapiga 4 kwenye nusu finali.
Yeah. Sisi tunasema hivi kwa Simba tuko tayari kucheza nao wakati wowote, iwe Kigoma iwe Dar es Salaam. Na sasa hivi tuna mechi kama 3 au 4 hivi ziko mbele na za kwao sisi na wao. Kuna FA ambazo zinatambulika, kuna FA. Kuna ngao ya hisani tutacheza nao. Lazima tutacheza nao. Tunafikiria tuwaalike wiki ya Mwananchi. Lakini pia si ngoja, tunafikiria kualika wiki ya Mwananchi na tutawaalika.
Samahani kidogo, rudia.
Tutakwenda kwenye ile na nini Simba Day yao, tutakwenda hata kama hawatatualika, tutakwenda kucheza nao. Kwa sisi na tunataka tuwaombe TFF mwaka huu watupangie ratiba ya kucheza nao nani Novemba.
Kwenye ligi.
Alafu ile mechi ya raundi ya pili waisogeze tuicheze nayo Disemba, raundi ya kwanza hii, yani tumalizane nao kabisa mwaka huu, tuwe tumemalizana nao mechi zote hizi 6. Alafu mwakani tupange ratiba nyingine ya kucheza nao. Kwa sisi haya anasema Kigoma hapa wameshindwa na wana Miquissone wana kule Kigoma wataweza, watakuwa na nani? Watamuongeza nani kule? Hawana cha kuongeza. Kwa sisi tunaambia maneno haya, na mimi kabla alivyoongea Haji yale maneno yake niliyasikia. Na nyinyi watu wa Azam mko sharp sana. Ghafla tu wakanifuata pale, wakaniwekea mic, nikamwambia a a. Mimi nikawapa maneno ya busara. Sisi ni mabingwa wa kihistoria. Tuna rekodi nyingi nzuri za kujivunia kuliko Simba. Yani katika mechi zote tulizocheza tuko sawa sawa katika mechi tulizokutana. Tuko sawa sawa katika mechi za tulizotoa sare. Lakini kufungwa tumewafunga sana wao. Tumewafunga magoli mengi. Niliwaambia hivyo na nikawaambia kesho ilikuwa Ijumaa, kesho Jumamosi tunakwenda kuongeza rekodi nyingine. Sasa nadhani hawakuelewa. Unajua wenzetu wana tabia ya kwa sasa hivi wana tabia ya kuwa na confidence kutokana na majina ya wachezaji walionao. Na wanajengewa confidence kutokana na maneno. Sasa mpira hauchezwi kwa maneno. Mpira ni dakika 90. Namna gani mmewaandaa wachezaji? Namna gani mmejiandaa kama club? Sisi kama Yanga nikwambie, kamati ya utendaji ilikaa katika kipindi ambacho tangu nimeingia Yanga kamati ya utendaji imekutana mara nyingi ni sasa hivi. Mpaka nikamwambia hamvunji katiba, akasema ni vikao vya kiutendaji. Tunakutana tunajadiliana, nasema afisa habari njoo hapa, wewe nawe sehemu. Kuna hiki na hiki tunafanyaje? Hawa wachezaji tufanyeje? Kwa hiyo tulikaa tukajipanga nje. Tukajipanga kwa mwalimu kusema na wewe wapange vijana wako. Kwa hiyo tukawaacha wao waendelee kuongea, waendelee kuota ubingwa, waendelee kuomba kuletewa kombe uwanjani, sijui na nini.
Kwani ubingwa wanaota? Ubingwa wanaota, sio washachukua. Na sio wamechukua, wamekwambia wanachukua back to back 10. Yaani nyinyi mtawafunga, mtachukua point, lakini wao back to back 10. Wameenda ya 4 bado 6.
Nilikwambia kitu. Wakibahatisha safari hii. Hii safari hii. Si wana mechi, kuna mechi zao hivi za nani za mgongoni hivi. Hizi wakibahatisha kushinda hapa.
Kaka, wanahitaji pointi 4 kwenye mechi 4.
Wakachukua ile kombe, ngoja subiri sasa, wakachukua hapa.
Ndio.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Kivipi?
Niulize kuanzia tarehe 13 mwezi huu wa 7.
Mnauchukuaje ligi inaanza upya?
Wewe tarehe 14 tutacheza na Ihefu, si ndio? Tarehe 13 nitafute uniulize. Tarehe 14 tunamfunga Ihefu, tarehe 14 tunamfunga Dodoma, tunamaliza ligi. Mpaka tarehe 23 mwezi wa 7, huu wa 7 kabla ya FA, sisi tutakuwa mabingwa.
Mnauchukuliaje ubingwa wakati Simba anahitaji pointi 4 kwenye mechi 4?
We nimeshakwambia si uniulize tarehe hiyo, leo nimezungumza. Lakini ikifika tarehe 13 niambie, niulize. Alafu tarehe 23 ndio nitakuthibitishia tutakuwaje mabingwa. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi.
Inshallah. Nimeandika kwenye diary yangu ya kijani hapa.
Sisi hatuna wasiwasi na ubingwa. Ndio sababu wakiubahatisha huu ndio utakuwa wa mwisho.
Sawa.
Hawana namna ambao wanaweza wakawa wanachukua ubingwa. Hawana, labda sijui wafanyeje, wakivunje hiki kikosi kabisa ili waweze kuwa wanapata matokeo kwa Yanga, maana yake kikosi wakivunje kabisa. Kwa sababu kwanza tulishajua wanavyocheza, na tunashukuru sana wenzetu wa serikali sasa hivi. Kwanza wameamua wachezaji kabla ya mechi wanapimwa, mko sawa, tunaingia kwenye mbungi. Alafu pima wenyewe hamtuletee wachezaji. Yaani sisi tunapeleka 18 hawa hapa. Alafu wao ndio wanachukua wewe na wewe na wewe ndio wanakwenda kwenye vipimo. Kwa hiyo mkishaenda
Sawa, lakini Hasani bado tunabakia pale pale tu. Wale back to back wanakwenda wanachukua ya 4 msimu huu, wanasema haya, sawa, lakini angalia ubao hapo, possession wanavyowazidi wale jamaa. Jamaa mtu anakuambia performance brother, is performance.
possession. Unajua nacheka kwa sababu gani?
Hebu tumsikize Haji tena hapa. Ngoja wewe hujamsikia vizuri. Haji anakuambia performance, result. Result zimekataa, performance imekubali. Haji.
Yaani Simba ina Miquissone, ina Morrison, ina Chama, ina Boko, ina Bwalya, ina Luanga, ina Onyango, ina Nyoni, ina Wawa, ina Shabalala, ina Kapombe. Ukachukue watu tu wameokotwa okotwa, alafu useme inawezekana wakafunga kwa sababu ya fluke. Mpira hautakiwi uwekwe katika mizania ya fluke. Mizania ya mpira ni uwezo, performance. Uwezo, performance. Uwezo, performance. Uwezo, performance. Uwezo, performance. Results. Guys, amkeni, wake up. Amkeni. Acheni kuaminisha watu, najua hii. Nani kawaambia?
Asante Hasani. Kabla hujaondoka hapa, hebu tuambie swala la Metacha Mnata limefikia wapi?
Ilikuwa anaitwa kwenye kamati ya nidhamu, lakini sasa sisi ndani yawezekana tukawa tumelimaliza, lakini kuna sanction ya kuna adhabu amepewa na TFF inaendelea. Kwa hiyo nadhani kuanzia Jumatatu tutaweza kutoa taarifa nini tumefikia kati ya sisi na yeye. Lakini sasa mazoezini nitategemea pia na hicho kikao cha kesho baada ya kuwa kimemaliza.
Ataripoti mazoezini lini? Vipi kuhusu Waghana Michael Sarpong na Lamine Moro? Bado wachezaji wenu hawa
Ya, ni wachezaji wetu wana mkataba.
wako wapi sasa hivi?
Wapo.
Wapo wapi? Kwa sababu kuwepo hatakiwa Ghana wapo.
Wapo Dar es Salaam na walikuwepo.
Lamine tuliona aliondoka mpaka kaandika sijui na.
Hapana. Unajua ukizisoma za kwenye mitandao huko kuna upotoshaji mwingi, lakini Lamine yupo na hata kambini aliripoti, lakini bahati mbaya kwa kuna misunderstanding wakati wa safari ya kwenda Tabora. Kwa hiyo mwalimu akasema kwamba kwa sababu nilikutaka twende Tabora alafu kwenda alafu sasa hapa tena tupo kwenye reli ya kujiandaa na mechi ya Simba, niache kwanza niende na hawa.
Pumzika huko.
Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, lakini yupo na Sarpong yupo, Metacha yupo Dar es Salaam na yeye atazungumza naye kesho au kesho kutwa.
Haruna.
Haruna yupo Dar es Salaam. Tatizo la Haruna ilikuwa ni, unajua mwalimu wetu tulisema tangu mwanzo, na alipofika tu alijipambanua kwamba anataka sana nidhamu. Siku ya kwanza tunamtambulisha pale, alisema nidhamu ndio kitu cha, ilikuwa tukao watu walipoti kambini siku ya Jumatatu baada ya kuwa wametoka Tabora Jumapili, akawapa siku ile ya wapumzike, Jumatatu walipoti, akachelewa akaenda siku iliyofuata.
Kwanza.
Kwa hiyo mwalimu akasema bana, tuache tulianza nao jana ndo hawa nitakwenda nao mpaka mwisho. Kwa hiyo yupo naye na anaendelea tu vizuri. Nadhani sasa hivi baada ya kuwa tunarejea siku hizi 4 wote watakuwepo kambini.
Majeruhi Yasini Mustafa, Abdalla Shaibu Ninja na Balama Mapinduzi.
Wamerejea hawa wawili wamerejea na wamekishaanza mazoezi, lakini hawakuwa na match fitness, kwa hiyo hawakuwa sehemu ya kikosi ambacho kilicheza jana.
Wawili kwa maana nani na nani?
Yasini Mustafa na Ninja.
Mapinduzi ni wa muda mrefu naye vipi naye?
Mapinduzi Mapinduzi msimu huu nadhani kwamba hatutamuona, lakini habari njema ni kwamba uongozi umeshakubaliana kwamba tutamuongeza mkataba kwa sababu mkataba wake ulikuwa ni wa miaka miwili, ulikuwa unaisha msimu huu. Kwa uongozi wameona watamuongeza mkataba. Kwa hiyo tutamuona, tutarajie kumuona msimu ujao. Amekwisha pona, lakini kwa sababu ya aina ya jeraha alilokuwa nalo anaanza mazoezi ya taratibu taratibu. Sasa hivi anaanza mazoezi ya beach, kuzoesha mguu kukimbia na vitu vingine.
Na nadhani kuanzia wiki ijayo atakuwa na session ambayo watu wataanza kumuona pia kwenye picha kwamba atakuwa anatokea kwenye session za uwanjani za hapa na pale, lakini naye yuko katika hali nzuri, ila tunamtarajia ata improve zaidi katika pre-season na msimu ujao tunapoanza tutakuwa naye.
Masud Juma, Juma Shabani, Juma Shabani.
Juma Shabani, nitaka kushangaa tena. Juma Shabani tusubiri. Ndio tunaambia watu waendelee kuweka bando na sasa hivi kabla hujamaliza na neno moja.
Hassan Bumbuli afisa
Sasa hivi waendelee kuweka bando, mambo yanaanza kuja, lakini kwa sisi Young Africans na Azam TV au Azam Media, basi watu angalie Alhamisi ijayo kuna jambo kubwa pia.
Sawa, ni Hassan Bumbuli huyu afisa habari wa Yanga. Mimi ni mwage na Haji Sande Manara. Tumwage muondoe na hii Haji Sande.
Yaani Simba ina Miquissone, ina Morrison, ina Chama, ina Boko, ina Bwalya, ina Luanga, ina Onyango, ina Nyoni, ina Wawa, ina Shabalala, ina Kapombe. Ukachukue watu tu wameokotwa okotwa, alafu useme inawezekana wakafunga kwa sababu ya fluke. Mpira hautakiwi uwekwe katika mizania ya fluke. Mizania ya mpira ni uwezo, performance. Ni uwezo, performance. Results. Guys, amkeni, wake up. Amkeni. Acheni kuaminisha watu, najua hii. Nani kawaambia?